Kuongezea kwenye hilo swala alikuwa anaongelea ndugu yangu hapa na hizo faida kadhaa. Unajua tulisema ile misingi mikuu mitatu, eh? Yeah. Sasa jinsi tunavyoishi mimi na wewe au unavyoweza kukaa na kuinteract na watu wengine, nao ni jambo kubwa sana ambalo ni katika elimu yetu sisi ya afya ya akili. Tunaweza kujifunza jinsi ya kuweza kuishi na watu, kuweza kama hivyo wazazi walivyokuwa wao, kuelewa sasa kwamba mzazi alikuwa na matatizo yake zamani, sisi tuna ya kwetu, na mzazi naye pia kuweza kutuelewa. Na pia hii inaweza kuchangia hata watoto wetu watakaokuja, sisi tuweze kuwasaidia wao, maana tutakuwa na uwezo wa kuweza kuwaelewa kwamba kitu fulani kimebadilika, kwa hiyo inawezekana labda na kitu fulani pia hapa tunaweza tukakifanya hivi tofauti na tulivyokuwa tunafanya zamani. Kwa yale mahusiano, hiyo kirafiki, iwe kifamilia, kimapenzi, kivyovyote vile, ule uwezo wako wa wewe kujua kwamba kwa afya ya akili iko hivi na hivi na hivi, nikifanya mtu hivi atajisikia hivi, ataumia hivi, itamsababisha labda ajisikie hivi, aone hivi. Yaani masuala kama haya nayo ni ya faida sana ukijifunza afya ya akili. Kwa hiyo kama mimi binafsi naweza nikasema naweza nikajitolea hapa, naweza nikaongea na nyinyi muda wote na wote, naweza nikaongea na kitofauti na mkaniona kama ni mtu tofauti, lakini ni ile kwamba na akili ya kujua kwamba huyu yukoje na anataka lugha gani naweza kuongea naye, kumuelewa mtu yukoje. Unaweza kukuta mtu akaja akaongea na dada Rosa hapa, Rosa akabaki amenuna tu mwanzo mwisho, lakini saizi kashacheka, saizi hata sijamuongelesha kashacheka. Sio na, lakini mtu mwingine atakuja hapa ataongea hata masaa kwa sababu anashindwa kumuelewa mtu alivyo. Unaona? Kwa hiyo yani pia ile afya ya akili inaweza kusaidia kuweza kuishi na watu. Kuna vijana wananiambia baba zao hawajakaa kuongea nao eti ile kwamba labda baba na kitu fulani anaweza kafanya hivi, wanashindwa. Washazoea baba ni wakali labda au nini. Lakini vitu vidogo vidogo sana ambavyo ukiwa tuna ule uelewa fulani. Yaani kwanza wanaume tunaongeaje vitu kama hivi? Achana tu na hiyo, kuna ile wanaume tunaongeaje vitu kama hivi. Sisi ni wanaume. Kwanza unakuwaje mzee? Tena naomba hili swala tutakuja kuliongelea vizuri. Maana linanigusaga sana jinsi wanaume tunavyokuwa tuna ile ndo hiyo, yani ndo hiyo kwamba yani mwanaume gani unalia au mwanaume gani unafanya hivi, kwa sasa sio wanaume huo. Yani au mtoto unakuta yani unajua kama tunanyanyasa watoto mapema yani kisa like yani kumbe ana shida. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine ukishajifunza hii afya ya akili inakuwa rahisi kuweza kupata ule uelewa wa jinsi ya kudili na vitu kama hivi. Na kweli inahamasisha watu kuweza kufanya kazi, kuweza kufanya vitu tofauti tofauti, kuweza kuishi na watu vizuri, na pia kwa staili na maisha tunakuwa na amani zaidi. Sina sasa hiyo productivity sawa. Kwa uzalishaji wa kibinadamu na kikazi. Maana hata ile ni production sema ni real. Kama wataelewana obviously watoto watatokea. Hatutaki kuelezea mengine lakini sawa. Kwa hiyo nadhani kwa hayo mengine tunaweza tukaendelea nayo muda mwingine tena. Asante.